Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji, ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusu tumjue adui na mbinu zake. Mbinu ndizo tunazozungumzia kwa sasa katika sehemu ya 24. Hii mbinu ya pili ambayo shetani anayotumia ni kumtia binadamu wasiwasi. Wasiwasi ni nini? Wasiwasi ni kwamba shetani anazungumza kwa sauti ya chini ambayo binadamu anaisikia ndani yake, ndani ya nafsi yake, na akifikiria ya kwamba hii sauti ni yake mwenyewe, na anamshawishi kwa kupitia sauti hii, anamtia wasiwasi ili aweze kufanya maovu au kumwingiza kwenye dhiki fulani ili aweze kuzungumza na kutamka maneno labda hayasiyofaa ya kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Hii jambo hili la wasiwasi ni njia ambayo inatumika. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema ya kwamba alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nas. Hiyo aya inaonyesha ya kwamba kuna nini wanaotia wasiwasi minal jinnati wan nas, kutoka majini na katika watu. Haya ni mambo ambayo yanafanyika. Sasa hii tukiangalia tunapata ya kwamba wasiwasi, je, kwanza ni kitu ambacho mtu anaweza kuepukana nacho? Kikweli ni kwamba wasiwasi au sauti hiyo ni haiwezekani mtu kuepukana nayo, ni kitu ambacho ni lazima kitakuwa kinakuingia, kama vile Mtume anasema ya kwamba likulli qalbin waswas, yani kwamba kila moyo unapatwa na wasiwasi huo. Lakini kitu ambacho kinatakana ni kwamba ikiwa utapitisha wasiwasi ule uje na upatwe na hayo mahisia hizo, alafu utekeleze nje kwa kutamka, kwa kutenda na nini, hapo ndio utakuwa unapata dhambi. Lakini ule wasiwasi ikiwa ile haitaweza kuingia, ikiwa ule wasiwasi hautakuwa na hali ya kuathirika nje na kimatendo, basi utakuwa hawezi kupata dhambi mtu akiwa na nini. Sasa tukirudi tunapata ya kwamba binadamu, shetani anatumia vipi wasiwasi? Ni kwamba binadamu anapokuwa amesikia, hasa shetani anatumia nini? Khawatir. Khawatir ni nini? Ni picha au kumbukumbu zile binadamu anazokuwa ziko zimehifadhika ndani ya nafsi yake, yani unachoona, unachosikia, nini kinacho kwa kupitia hisia hizi zote tano, kuna baki picha na kumbukumbu ambayo iko, ndio zinaitwa khawatira au khatira. Sasa shetani huja na kukukumbusha na kutia fikra kutokana na jambo kama hilo, anaongezea maneno na fikra, unakuja mwisho unakuwa unaelekea kwenye kitendo kile, jambo lile, au unakiepuka au una kutokana na yale ambayo utakuwa anakukumbusha. Sasa hii ndiyo mbinu ambayo inatumika ya shetani, na hii huwa ndiyo njia ya kumpoteza. Sasa nani ambaye ana jukumu la kufanya jambo hili katika mashetani? Shetani ambaye ana jukumu, ambaye alipatiwa jukumu hili zaidi ni ambaye anaitwa Al-Khannas au Al-Waswasi Al-Khannas, kama vile tunaona katika Qur'ani inasema qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahi nas min sharri alwaswasi alkhannas. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tuseme hivi, tukumbuke tunapopatwa na hali kama hiyo, sema najilinda au najikinga kwa Mwenyezi Mungu, yani rabbin nas, mola wa watu, malikin nas, mfalme wa watu, ilahi nas, Mungu wa watu, min sharri alwaswasi, kutokana na nini? Huyu ambaye anaitwa sharri alwaswasi alkhannas, Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia watu katika nini? Anawatia wasiwasi watu. Huyu kwenye nyoyo zao anaingia kwenye kifua na kutia wasiwasi. Kwa hivyo wasiwasi huu ni kitu ambacho kinatumika au shetani ambaye anatumika zaidi ni ambaye anaitwa wasiwasi al-khannas, ambaye yeye ni ana nguvu, ni msomi, ni nini, ana elimu nyingi na pia ana ujuzi mwingi na ana nguvu, ni mkubwa katika binadamu nini wale mashetani. Sasa huyu ndio anatumika katika kuwapotosha binadamu. Kuna aya iliposhuka hii inayosema katika Qur'an, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hii aya Mwenyezi Mungu iliposhuka, yani na wale ambao wanapofanya maovu au kujidhulumu nafsi zao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa ajili ya madhambi yao. Na inaendelea hiyo aya. Hii aya iliposhuka, Shetani Ibilisi alikuwa na wasiwasi, akajua sasa hapa maadamu Mwenyezi Mungu amewekea watu ahadi ya kwamba wanapomkumbuka Mwenyezi Mungu basi matatizo haya yanawaondoka ya kufatwa na shetani wanapofanya dhambi. Basi akawakusanya mashetani wote kwenye mlima na akasema ya kwamba ni nani atakayefanya nini kukabiliana na aya hii na athari zake. Basi wote, kila mmoja alipozungumza akasema atatumia njia gani, wote shetani aliwakataa, ila mmoja tu ambaye ndio anaitwa Khannas, yeye ndio alikuja akasema mimi nitakabiliana na aya hii. Sasa akaulizwa utafanya vipi? Akasema ya kwamba aiduhum wa umannihim, yani nitawapatia ahadi na kuwatamanisha mpaka waanguke na kutenda dhambi na makosa. Basi wanapotenda kosa hilo, pisha ninawafanya kusahau kufanya istighfari, na hii ndiyo njia ambayo nitakayotumia. Shetani akasema kwamba wewe ndio utawezana na hii, na ndio huyo waswasi al-khannas anakutia wasiwasi uwafanye kitendo, na ukitenda kitendo anakutia wasiwasi na kukufanya usahau, msianguke kwenye nini, usifanye istighfar na kumsahau Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.